Safi ndugu mtazamaji, karibu tena basi kwenye channel yetu ya Yugo Media, na ni siku njema zaidi basi ambayo ningependa zaidi nikukaribishe kuyazungumzia mambo mageni zaidi katika channel yetu. Huwa nakueleza kwamba kila mara lazima basi nitafute mambo mageni ambayo bado hujaweza kuyapata na utakuwa basi unayapata nambari moja hapa kwenye channel yetu ya Yugo Media. Leo hii basi nakuletea zaidi historia ya mwigizaji mmoja ambaye ameweza kuwa akitrend zaidi katika channel ya Sandra. Huyu basi mwigizaji anajulikana kama John ambaye basi wengi wameweza kumfahamu zaidi kutokana na ile movie ya Love Me Again ambaye basi anaifanya pale kwa Sandra. Na sasa hivi basi kuna mambo mengi ambayo basi yameweza kuwepo, na leo hii basi tutaweza kujibiwa, tutaweza kupata basi undani wa kweli zaidi kuhusu huyu basi mwigizaji John. Tumeweza kuona basi kwenye Love Me Again basi ameweza kuondoka na kuna channel ambaye ameweza kuenda pale, au kuna tamthilia nyingine ambayo basi tunaifahamu zaidi imeweza basi kumchukua John na shoot kule. Tutaweza basi kufahamu nini ambacho basi kimeweza kusababisha yeye basi akaweza kumove kutoka kwa Sandra na kwenda kwenye hiyo channel nyingine ambayo basi nitakuwa nakueleza zaidi kuhusu ni channel ipi hii, au basi ni waigizaji wa gani hawa, ni tamthilia gani hii ambayo imeweza kumvutia John aweze kuondoka kwa Sandra na kujipata huko kwingine. Na kwa upande mwingine pia, upande wa Sandra tumeweza kusikia habari kwamba kweli John mara nyingi sasa hivi basi anapiga simu, ana regret zaidi kwamba anataka zaidi kurudi kwenye Love Me Again, lakini basi pale mwanzoni Sandra aliweza kutueleza kwamba John basi ameweza basi kupata matatizo na anaumwa, na jambo ambalo basi wengi basi wa mashabiki wake waliweza kumuombea. Hili basi lote tuweze kujibiwa ndani ya channel hii ya Yugo Media. Kabla basi sijaweza kueleza mengi kuhusu John na kuhusu basi jina lake halisi unalifahamu, utaweza basi kulifahamu. Endelea basi kuonyesha alama ya upendo kwenye channel yetu kwa kuhit the subscription button, subscribe kwenye channel hii uweze basi kupata mengi mazuri zaidi ambayo yatakuwa basi yanapendeza kwa upande wako, na mengi ambayo basi utakuwa basi tunaizungumzia leo hii katika channel hii ya Yugo Media. Chukua basi sekunde yako moja, hit the subscription button, subscribe katika channel hii na itakuwa basi ina make a huge difference katika channel yetu ya Yugo Media. So tuweze kutazamia zaidi huyu jamaa anafahamika kama nani? John ni jina ambalo basi ameweza kulipata kwenye Love Me Again kule kwa Sandra, lakini basi jina lake halisi ningependa basi nikueleze zaidi kuhusu jina lake. Jina halisi zaidi la John anafahamika kama Nasir Mendes Khan. Nasir Mendes Khan ni jina halisi zaidi basi la huyu mwigizaji, na unavyo basi tazama zaidi basi muonekano wake, anaonekana kama Muhindi hivi, na pia kwa upande mwingine white basi unamuona rangi yake kama basi ya Kiarabu hivi. Huyu jamaa basi ameweza kuchanganyika zaidi, mamake basi ni Mwarabu, ameweza basi kutokea kule Oman, na pia babake basi ni Muhindi, lakini basi makao yao yote wameweza kuyafanya Tanzania. Mara nyingi basi wao huenda basi Oman kusalamia tu, lakini basi makao zao au makao yao pamoja basi na kazi nyingi basi wanaifanya hapa nchini, wanaifanya basi Tanzania. So tuweze kuzungumzia kuhusu basi John basi aliweza kuanza vipi? John basi kipaji chake basi kiliweza kuonekana kutoka mwanzo tu, na pia wazazi wake hasa zaidi basi mamake aliweza kumpa support na kumweleza kwamba una kipaji na lazima basi aweze kukitumia, na aliweza pia kujiunga basi na sanaa mbalimbali. Ameweza basi kuwa video vixen katika basi mambo tofauti tofauti, mambo haya basi ya kushuti na mambo mengi tu ambayo basi ameweza kuwa anayafanya. Na pia kwa upande mwingine aliweza basi kujipata kwa huyu mwanamitandao ambaye basi anafahamika kama Mendes ambaye au Medic ambaye basi aliweza kufanya pamoja naye basi katika kazi nyingi tu ambazo basi iliweza kufanyika. Lakini nilikuwa na kuahidi kwamba nitakuwa nakueleza sasa hivi basi John hayuko kwa Sandra, waliweza kureplace huyu John na John mwingine, na kazi kule ya Love Me Again inaendelea kuenda kabisa, inafanya vizuri kabisa. Na nikiweza basi kutazama upande wa Love Me Again sasa hivi utaona kwamba kuna episodi mpya zaidi ambayo wameweza kuitoa, episodi ya 85 wameweza kuitoa masaa 6 ambayo basi yameweza kupita, kumaanisha kwamba basi kazi kule basi inaendelea na huyu John basi hayupo, lakini tuliweza kuona basi upande wake Sandra kwamba basi ameweza kuzungumza kwamba Sasa hivi basi John anamtafuta, anatamani zaidi basi aweze kurejea au kurejea tena kwenye Love Me Again, na anasema kwamba sasa hivi basi mashabiki hadi wameweza kumuelewa yule John ambaye basi alikuwa naye pale basi mwanzoni. Inakuwaje kwamba John tena basi anataka kurudi? Na hili basi limeweza kumchanganya zaidi Sandra kuona kwamba basi ataweza kufanyaje, kwa sababu John ambaye basi aliweza kureplace pia ngome basi imeweza kuchezwa vizuri kabisa. Anashindwa zaidi basi kufahamu yale ambayo basi yatakuwa basi yanajitokeza kwake John. So tuweze basi kufahamu mengi ambayo basi yatakuwa yanatendeka, lakini niweze kueleza kwamba John basi aliweza kutoka basi kwa Love Me Again na akaweza basi kuondoka na kuenda katika channel nyingine basi ya Mr ambaye basi Last Chance hii iko chini ya Chiga Media ambayo basi Boss Kichawi huyu au Boss Mchawi anaongoza katika basi channel hii. Channel hii ya Chiga Media ipo na subscribers 900,000 huko na imeweza basi sasa hivi basi wako katika episode ya 55, wanafanya Last Chance ambaye basi ipo chini ya Chiga Media. So yule basi aliweza basi kuondoka yule John kwenye Love Me Again akaweza kujiunga na Last Chance. So tutaweza kufahamu mengi kumuhusu na yale ambayo basi yatakuwa yanajiri tena. Itakuwaje basi mashabiki wa Love Me Again iwapo basi John ataweza kurejea na yule basi John mwingine pia watu wameweza kumwanza kumuelewa anafanya kazi nzuri, itakuwaje kwa sasa?